Baadhi ya wana CCM wanasema hawapo tayari kuwa na maridhiano aliyoyaomba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe mbele ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika na miaka 57 ya Jamhuri yaliyofanyika Desemba 9 mwaka 2019 katika viwanja vya CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo vyama vya upinzani vilishiriki kwa mara ya kwanza tangu Rais Magufuli aingie madarakani.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote mlioko mahali hapa, waheshimiwa Watanzania wenzangu, nimekuja kushiriki sherehe za miaka 58 ya uhuru kama uthibitisho wa ulazima wa kuwepo maridhiano, kuwepo upendo, kuwepo mshikamano katika taifa letu. Nawapongeza sana Watanzania kwa siku ya leo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo ikafungue milango tuweze kuishi kama taifa linalopendana, tuvumiliane, tukosoane, turuhusu demokrasia, tukajenge taifa lenye upendo na mshikamano. Na Mheshimiwa Rais, una nafasi ya kipekee, kuna nafasi ya kipekee kuweka historia ya maridhiano katika taifa, kwani kuna wengine wanalalamika, wengine wanaumia. Basi Mheshimiwa Rais, tumia nafasi hiyo kaliweke taifa katika hali ya utengamano.
Mbunge wa Geita Vijijini Joseph Msukuma ni mmoja kati ya wana CCM waliojumuika kwenye ziara ya ukaguzi wa miradi jijini Mwanza uliofanywa na wajumbe wa halmashauri kuu, ambapo pia walifanya ukaguzi kwenye miradi ya ujenzi wa daraja litakalopita juu ya maji kati ya Kigongo wilayani Misungwi mpaka Busisi wilayani Sengerema. Na katika salamu zake kuhusu daraja hilo ambalo pia litatumiwa na wananchi wa jimbo lake, alitoa neno kuhusu kauli ya Mbowe kudai kuwepo kwa maridhiano.
Hatuwezi kukubali maridhiano ya kuja kuangalia ndege zinavyopinduka pinduka pale. Hayo sio makubaliano. Hatuwezi kuwa na maridhiano na genge la wahuni. Warudi kwanza huku tukae maridhiano huku.
Wanakusikia.
Hatuna cha kusema, yani hatuna cha kuwalipa nyinyi waneki, lakini pia kiongozi wetu na serikali kwa ujumla. Daraja hili unaweza ukaona tu kama mizaha. Kwa wale wenye umri wangu, enzi zile kulikuwa na kaferi kapo pembeni pale, mkuu wa mkoa akirudi anaweza akaonyesha. Ulikuwa unatoka kwetu kule Geita vijijini, unafika hapo unakaa wiki mbili, kanabeba gari moja moja.
Nimesikia wenzetu juzi walisikia wanasema kwenye Uhuru kwamba kuna maridhiano, wanaomba maridhiano. Sio kwamba huyu amefanya kazi, wanataka tumeshafanya tumemaliza ndio wanataka maridhiano. Sisi tunaomba Magufuli aendelee kuchapa kazi na sisi Chama cha Mapinduzi tuendelee kumsaidia. Magufuli anachapa kazi, wajumbe wa NEC tunamsaidia kama mwenyekiti wa mkoa, tuendelee kumsaidia kuchapa kazi.
Wajumbe hao wa halmashauri kuu ya CCM walikagua ujenzi wa jengo la mizigo katika uwanja wa ndege pamoja na rada ya kuongozea ndege ikiwemo upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza.
Sasa hivi jengo linalotumika ni dogo sana pale ambapo baadhi yenu ambao mlikuja kwa usafiri wa ndege juzi mnalitumia. Ikishuka hapa Dreamliner huwa kuna msongamano mkubwa sana. Sasa mwendo mfupi katika kuondokana na changamoto hiyo, ofisi ya mkuu wa mkoa wako na mradi pale wa kutengeneza jengo ambalo kwa muda huu mfupi litatusaidia kupunguza msongamano.
Jengo lililosanifiwa awali lilionekana ni dogo na limepitwa na wakati. Kwa hiyo jengo lile likaondolewa katika kazi zilizokuwa zinaendelea, na badala yake tumeandaa michoro mingine ya jengo kubwa kama alivyoeleza kiongozi, ambalo litaweza kuhudumia watu milioni 3 kwa mwaka.
Hata hivyo, walikagua ukarabati wa meli na ujenzi wa meli mpya zikiwemo MV Ilemela, MV Chato, MV Ukara pamoja na kivuko kipya cha Rubondo ambapo ukarabati na ujenzi wake unafanywa na kampuni ya ujenzi wa meli ya Songoro.
Hii serikali ya awamu ya tano ina spidi mimi sijawahi kuona. Haijawahi kutokea kampuni yetu imeunganisha vivuko namna hii hata siku hii. Kwa hiyo nataka nisimame hapa nitoe shukrani kubwa na za dhati kwa rais wetu ambaye ndio kiongozi wetu, rais wetu mpendwa. Kwa kweli tunamkubali, anachapa kazi.
Miradi mingine ya ukarabati na ujenzi wa meli mpya inafanywa na kampuni ya huduma za meli nchini, ambapo wanafanya ukarabati wa meli ya MV Victoria, MV Butiama, ukiwemo pia ujenzi wa chelezo pamoja na ujenzi wa meli mpya itakayopewa jina la MV Mwanza hapa kazi tu, ambapo wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM walifika na kuikagua miradi hiyo.
Meli ya MV Butiama na MV Victoria tunakabidhiwa mwezi wa 3 2020 na mwezi wa 4 zitarudi. MV Victoria ilikufa toka mwaka 2014. Kwa hiyo toka mwaka 2014 wananchi wa Bukoba na Mwanza walikosa usafiri wa uhakika, na hivi tunavyozungumza sasa hivi hakuna meli yote inaenda Bukoba.
Aidha, wajumbe hao walipita na kuona miradi yote ya kimkakati inayotekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sisi huko Usukumani tunaita mauwekezaji. Mauwekezaji makubwa haya wakasema hayamgusi Tanzania wa kawaida, lakini humu ndiko kunakobebwa dagaa, humu ndiko kunakobebwa mifugo, humu ndiko ambako kunabebwa mashuru kupelekwa Uganda, humu ndiko ambako kuna biashara ya mabati kutoka Uganda na biashara zingine zote ambazo Watanzania wa kawaida ndio wanaozifanya. Lakini vile vile ukitizama, mimi sizungumzii meli, huu ni uwekezaji mkubwa, lakini tuna kiwanja cha ndege tumeona leo. Mtu akasema Dreamliner, Bombardier, Airbus zinamgusaje Mtanzania wa kawaida Msukuma? Sasa hivi kuna kampuni inaitwa Chogo Meat inapeleka takribani mbuzi 3,000 kila wiki Dubai. Sasa mbuzi hao wanafugwa na nani? Wananunuliwa minadani. Nani amewafikisha minadani? Tanzania wa kawaida.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka habari mpya.